Mtu hatari sana, mtu watatu, awe wa kweli au wa hisia, ndio chanzo cha mafarakano kwenye bustani ya Edeni. Jamani, tuwakubali. Kuwakubali huko kuendelevu. Hatuwezi kukataa mwanamke kama utamkataaje huyu? Pale alipokaa kama Mfaransa. Hata mimi wakati nachumbia huyu mke wangu ile sauti yake kama Mfaransa. Hello. Ah! Kumbe mtu wa Iringa bwana. Lakini wakati ule kisauti, maana kuna sauti ya sebleni, kuna sauti ya chumbani. Usipeleke sauti ya sebleni chumbani, mtagombana. Hata watu wa darasa hapa kuna watu wanamezeana mafundo ya mate hapa hapa, demu vipi? Hapa hapa ujue. Hili kusanyiko sio la bahati mbaya. Mithali sura ya 16 mstari wa 4, Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake. Naam, hata wabaya kwa siku. Hapa hapa kuna watu watapata wake zao hapa hapa. Mimi nilienda kutibiwa, mke wangu nilikompata. Nikamwambia nisubiri kidogo. Ule ugonjwa kidogo umepona. Mimi nakuhitaji wewe, ndio ugonjwa wangu wa kwanza. Sasa wewe una akili kweli wewe mgonjwa au? Akanifukuza ujue. Lakini ugonjwa wangu ulipatikana hospitali, ndio nikamuona yeye, nikasema usiandike kwanza ninachoumwa. Subiri. Ugonjwa wangu wa kwanza ni wewe. Nywele kama Mpemba, guu, nikasema hapa hapa nakupona, nimepona hospital. Kila mtu hapa angeulizwa amepata wapi mke wake, ingekuwa ajabu kweli. Hiyo akili ya mwanamke ya mwanamume hiyo. Tumbo lake nyumba, mgongo wake gari, kifua chake msosi. Amen. Mimi niwapongeze ndugu zangu wote mliokuja. Kwa dakika chache nitazungumza nanyi. Biblia inaonyesha habari za Shekemu ambaye ameenda kuoa, akasema nikubariki machoni. Wewe umenielewa, mtanielewa tu. Wewe umenielewa. Hakuna madhabahu isiyokuwa na mane. Daladala na nauli, mke na mahari, shule na ada, simu na vocha, kanisa na sadaka. Kwa hiyo maisha, wewe umenielewa. Na watu mmoja tu amenielewa. Mtanielewa tu kwa dakika chache. Amen. Kwa hiyo Bwana anaenda kuoa, lakini